Pia wakati tunaporudi nyumbani, kitu kilichopo pia ni improve kidogo hali ya maisha.
We call upon members of parliament to take the views expressed in the public participation sessions seriously and not ignore it as has been witnessed in the past. We are, however, concerned that this process is ostensibly being used to divert the citizens' attention from the salient issues that are killing the nation. We indeed wish that members of parliament exercise similar energy and resources on matters that are priority to the lives of the people of Kenya. We appeal to all Kenyans, and especially the residents of Western Region, to remain peaceful regardless of the outcomes of the impeachment process.
Sisi kama Western Region tumesema wananchi wakae na amani regardless of the outcome. Kama itasema atoke ama asitoke, tunasema tunatoa wito wananchi wetu wa Western Region wakae na amani. Unajua, mswada ambao ulienda kwa wananchi ni kuhusu kutimuliwa kwa naibu wa rais. Wakati mswada kama huo inakuja, focus inatakana iwe kwa hiyo. Lakini sasa tunaonelea watu walienda wakaanza kupeana maneno mengine kwamba ikufe dereva ukufe pamoja na makanga. Hiyo swala haikukuwa huko. Swala ilikuwa huko ni ya deputy president. Kwa hivyo hiyo ambayo kusema kama inashughulikiwa ama hapana ni kuhusu vile swala ilikuwa ya deputy president, na hivyo haingeweza kubadilishwa kwa wananchi iende sasa kwa bunge iseme wananchi wamesema kwamba ni rais pamoja na deputy wake, kwa sababu swala ilikuwa ya deputy president.
Revert to NHIF until SHIF is ready. It is extremely saddening for us, the clergy, to watch the massive suffering of our congregation and communities we serve who are unable to access medical care.
Tuko na watu hospitali wenye wanahitaji matibabu, na hiyo system ni kama tutaenda manual, na tukienda manual considering watu, umati wa watu wenye wanahitaji hiyo, itakuwa ngumu. Kwa hivyo ndio tunaona kwamba wafanyikazi wa NHIF wako na experience vile walikuwa wanafanya, na tunaonelea tuwarudishe kwa NHIF, alafu wafanye amendments within the NHIF yenye wangefanya kwa hii SHA ama this universal health care yenye wametupatia hii, kwa sababu wananchi wengi hawaelewi mambo ya technology, na technology yenyewe ni kama imeshindwa kuingiza wananchi, na hata mambo ya malipo na kuingiza next of dependents pia imekuwa challenge.
Hata kama Gachagua alikuwa ameenda kando na maadili yake ama ya ofisi hiyo, hakuenda wakati huu. Haya ni mambo ametenda kuanzia hapo kitambo. Ilifikaje sasa ndio wakati huu ndio imeonekana kwamba atolewe kwa ofisi? Sisi kama kanisa ndio tunaona timing yake inajaribu kufunika yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea. Mkumbuke kwamba mwaka huu kuna bills mingi ambazo zimeletwa katika bunge letu ambazo zinaathiri mwananchi wa kawaida. Mbona sasa wakati huu ndio sasa inaonekana ndio vema Deputy President bill yake ya kumuondoa impeachment ikuje? Tunaona sisi kama viongozi wa kanisa kwamba timing ina sababu, inataka kufunika wananchi waangalie madhara mambo ya Gachagua, wasahau maneno ambayo yanawahusu.